Naam bwana, nusu fainali ya kwanza ya Ngaoyajamii ambayo inapigwa katika dimba la CCM Mkwakwani Tanga imemalizika hivi sasa baada ya kukutanisha miamba ya soka Mzizima Dabi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, na mechi hiyo imemalizika bwana kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao ya jioni ya Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ametosha kabisa kuwaangamiza hao matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Sasa katika mchezo huo ni kwamba mchezo ulikuwa na faulo nyingi sana hasa katika kipindi cha kwanza. Ni kwamba kama unavyojua mechi ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans huwa ni mechi ambayo inakuwa na ushindani mkubwa sana, lakini kipindi cha kwanza kimeisha bila bila, lakini substitution ambazo amezifanya kocha Miguel Gamondi ndio zikaenda kuamua mchezo. Ingizo la Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize limetosha kabisa kuwapeleka Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali ambao utatarajiwa kupigwa tarehe 12 Jumapili hii katika dimba hilo la CCM Mkwakwani Tanga. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake kuhusiana na mechi hiyo. Manara anasema hivi: alhamdulillah, mabata tuambieni mapema hili kombe au maana safari ya kuchukua treble ndio hiyo imeanza kuanzia Jumapili inshallah. Ole wenu kesho mjivunje, tunawasubiri kwa hamu, mje tuwale nyama. Kumbuka hii picha tamu kishenzi, Zanzibar Finance hoi, mwisho kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga amekuwa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara akitoa tathmini yake kuhusiana na mchezo huu ambao umemalizika na Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya Ngaoyajamii, huku akimsubiri mshindi kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club ambao mchezo utapigwa kesho majira ya saa 1 katika dimba hilo la CCM Mkwakwani. Sasa kikubwa ambacho wamekizungumzia huyu aliyekuwa afisa habari wa Yanga amekosa amefungiwa Haji Sunday Manara ni kuwaambia tu wale mapenzi utani wa jadi kwa upande wa Simba ambao wanauliza kwamba hili ni kombe au vipi, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita walitoa makombe yote matatu, na bahati mbaya kwa upande wa jadi watani wao Simba wanasema Ngaoyajamii sio kombe, kwa wanauliza kwamba hili ni kombe au vipi, sije kuwa mwisho wa msimu wenyewe wanachukua kombe, wanachukua Ngaoyajamii pamoja na makombe ambayo yanafuatia huko mbele, wakaja akasema Dar es Salaam Young Africans hawajachukua treble kutokana na zoea ambavyo wenyewe Community Shield Ngaoyajamii wanavyochukulia. Lakini pia akatupa dongo kidogo kwa mchezaji wao wa zamani Faisal Salum, ambaye kama kwenye picha hapo ambavyo inaonekana ni kwamba wachezaji wa Yanga wanashangilia goli huku Faisal akishika kichwa. Kwa amesema hii picha ni tamu sana kishenzi, hii inamuonyesha Zanzibar Finance hoi. Kwa hiyo ndio hicho ambacho amekizungumzia huyu afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa Haji Sunday Manara.